Leo ni mara ya pili nimekuja hapa Musoma baada ya mara ya mwisho nilipofika hapa na kuomba kura kwenu. Niliwaomba ndugu zangu wa Musoma, nikiwa kwenye uwanja huu huu, nikawaomba ndugu zangu, ninaomba kura. Niliwaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana, kwa sababu ninatambua shida na matatizo yanayoikabili taifa hili. Mkoa huu wa Mara ni mkoa special katika nchi ya Tanzania. Ni mkoa ambao baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1922 alizaliwa katika kijiji cha Mwitongo katika mkoa huu wa Mara. Mungu alikuwa na makusudi yake kuwahakikishia kwamba sitautupa mkoa wa Mara. Inawezekana wapo watu wameshaanza kusahau, tumeanza kusahau kazi kubwa iliyofanywa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na inawezekana hata watu wa Mara mmesahau, pamoja na kwamba alikuwa jirani yenu. Leo nimeshuhudia kwenda kwenye shule aliyoisoma baba wa taifa Mwisenge, aliposoma mwaka 34 hadi 36. Hali ya shule ile ukifika ni maajabu. Nasema uongo ndugu zangu? Lakini ni kilomita 1 tu mbili kufika kwenye shule hiyo baba wa taifa aliyesoma. Sisi viongozi tupo, waziri wa elimu yupo, waziri wa mambo ya kale yupo, mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo, mwenyekiti wa kaseli yupo, wabunge wapo, madiwani wapo, na wanakijiji wanaozunguka pale tupo. Ni lazima tujiulize, tumepungukiwa na nini sisi? Tulikuwa na Musoma hoteli, nimepita pale leo nimekuta makeji tunayo yameungua ungua, na nimeambiwa aliyokimiliki amekinunua kwa miaka 10 iliyopita. Alichofanya ni kutoa mabati na kutoa uzio, na alichofanya ni kuwazuia wananchi wa pale wasiende ziwani kwenda kuogelea. Kwa hiyo mtu akitaka kwenda ziwani ni lazima azunguke karibu kilomita 5 mpaka kule kituo cha polisi. Hatuwezi kuwatengenezea mateso wananchi wa hapa. Lakini naambiwa ni huyo huyo ambaye hamalizi miradi, na ninaambiwa amevishika vyombo vya dola vya hapa Musoma, amewashika mfukoni. Lakini pia yeye ni MwanaCCM mzuri, wana CCM ndio wanaomtegemea. Nataka niwaeleze hapa, uhalifu hauna CCM, hauna Chadema, hauna kwamba wewe una chama. Msumeno uko pale pale. Tumeyadekeza haya mambo, na nataka niwaambie ndugu zangu wana Musoma na Watanzania, mambo ya ovyo ovyo haya tumeyadekeza mno. Tumeyadekeza sisi ndani ya serikali, na ndiyo maana tumefikia hapa. Mtu ameuziwa hiyo Musoma hoteli mpaka leo hajaiendeleza. Waziri wa viwanda yupo, mkuu wa mkoa yupo, hata kuchukua hatua tu ya kumfukuza. Akafanya mbinu akayachomachoma mabati kwa sababu alikuwa amekopa hela ili apate hela za insurance.
Anayemiliki Peninsula Hotel.
Viongozi tupo tu, haiwezekani. Musoma tunahitaji hoteli nzuri. Kwa nini mtu uchukue miaka 10 na uiendeleze? Na wewe unatoka Musoma, ya kwake tu yenyewe iliyoko jirani imemshinda. Na kwa nini tulimpa? Wahusika wote waliotoa hiyo hoteli, nataka huyo anyang'anywe. Tafuteni wawekezaji wengine, hata kama ni serikali.
Fedha zote kwa miaka 10 kama hiyo hoteli ingekuwa inafanya kazi. Ninawaambia viongozi wangu mlioko mkoani na Dar es Salaam makao makuu, haya ninayoyasema myatekeleze, msije mkajuta siku moja. Na sisi tumepata hizi kazi kwa sababu ya Mungu alitaka hivyo. Hatukustahili sana. Mimi sikustahili sana kuwa rais, wala sikuwahi kufikiria kama siku moja nitakuwa rais. Tulijaribu kubipu tu, bipu ikakatalia huko, nikajikuta hapo. Huyu Nyakirang'anyi kuna kunyang'anya kule, jina lake linalonyang'anya. Musoma hoteli anayo na natamba, hakuna kumchukulia hatua. Mradi wa Bunda, wananchi wa Bunda wamesubiri maji miaka 8. Nimebadilisha mawaziri wa maji, wamekuwepo mawaziri wa maji tangu waziri nani? Wasira. Akaja waziri mwingine Lwenge, akaja Kamwele, huyu hapa ambaye yuko wizara ya ujenzi. Leo ni Profesa Mbarawa. Wananchi wa Bunda bado wanabunda tu, maji hawayaoni. Aliyewaleteleza hivyo kubunda yupo yeye anabunda mjini Musoma huko, ni kwa sababu tu ameshika vyombo vya dola. Aliyelipwa yupo, aliyelipa yupo, wizara ipo. Badala ya kuwasondeka wote pale kwenye uhujumu uchumi wakakaa mle hata miaka 3 jela. Viongozi wangu niliowateua wako tu wameangalia. Sasa nikawageukia viongozi wangu niliowateua. Nitadili na ninyi kama hili hamtachukua hatua. Hatuwezi tukafika kwa utaratibu, haiwezekani. Mimi nisingechaguliwa na wananchi hawa maskini tunawanyima maji, mimi nisingekuwa rais. Lakini waliponichagua hawa, mimi nikawa rais, mimi nikawachagua ninyi. Nimefika muda, nimefika pale mama mzee analia amekaa barabarani, nikaona ikata mzizi wa fitina nikumpigia Lukuvi hapa hapa. Nikampigia Lukuvi Dar es Salaam, akasema yeye alimwagiza yule na akamdanganya amemaliza. Nikasema msimamishe kazi leo sasa hivi. Ina maana kila maskini atakuwa ananyang'anya eneo lake. Hiyo ndio serikali inataka kuitawala. Haiwezekani. Mimi nitafukuza hata kama ni wote, hata kama kila siku nitakuwa nafukuza, nafukuza na ajiri, nafukuza na ajiri, hata mtu.